Kuna wale ambao wanakuaga na makusudi tu, hata alichonacho yeye anaonaga, anakichukulia poa, anachukulia poa ile 20,000, anachukulia poa ile laki. Yaani hela nayo uzuri wake ni kwamba it is a currency, kwamba ukiishika ni lazima itoke tu, it must flow, lazima ifanyaje? Itoke. Ikiichukulia poa itanunua hata ambavyo havikuwa targeted, itanunua hata ambavyo havikuwa kwenye mpango. Kwa hiyo huyu mtu alichokosa ni ujasiri wa kuzungusha ile hela imzalie matunda. Unaposoma soma ukielewa kabisa, pamoja na degree na certificate na PhD na masters nilizonazo, lakini nachotakiwa pia ni kuwa na ujasiri wa kuzalisha. Unapofanya kazi, fanya kazi ukiwa unamaanisha kwamba ni kweli nafanya, lakini sasa nahitaji nipate na faida ndani yake. Na wakati unafanya kazi, kuna vitu unapaswa kuwa navyo ili Mungu akufanikishe. Kama kijana mwenzangu, kuna vitu ambavyo when you mess up na vitu kama hivyo, ni lazima itakugonga, ni lazima utakata. Nidhamu ya muda, ni lazima uwe na nidhamu binafsi kwa waliokuzidi na kwa wasiokuzidi, sababu kuna wale ambao wamepata toyo, wamepata guta hapa, wamepata tu gari, sasa hivi haoni faida, ana level fulani ya maisha, hawezi kusalimia watu, hawezi hata kuwapungia, hawezi hata kuwaona, hawezi hata kuwa nao karibu tena. Umenielewa? Lakini ana hardware, alafu anataka hawa hawa watu walioko chini wakanunue vitu kwako. Kila mtu, yani wewe mchukulie kila mtu aliyoko kwenye maisha yako is a potential person. Ni nini? Ni mtu ambaye ni wa nini? Potential. Ni potential person kwenye maisha yako. Ana kitu, hana kitu. Kuna wakati utakwama na gari pale, utamhitaji huyo huyo mlevi alisukume mazima ili uweze kuvuka. Amekubeba, na vinginevyo utalala hapo nje. Kwa hiyo kuna nidhamu ya muda. Kijana mwenzangu, unatumiaje muda wako? Ndio ule muda wa kujiremba from asubuhi mpaka saa 4 ndio uende ibadani. Umenielewa? Unatumiaje muda wako wa kupata vitu? Ni wewe unataka kulala saa 4 saa 5 alafu useme Bwana atafanya. Anafanya kupitia darini vije ulipolala. Katika kitabu cha Timotheo anasema huku mkiukomboa wakati, kwa maana siku hizi ni siku za uovu. Kwa hiyo namna mojawapo ya hakuna tajiri ambaye asilimia kubwa. Kuna matajiri wengine unaweza ukakuta mpaka usiku wa saa 4 anaenda kukagua site ambayo ulikuwa fundi pale. Umenielewa? Na asubuhi ataamka mapema sana. Hivi kwaru zimefika site, moram zimefika. Umenielewa? Mchanga umefika. Wakati wewe unanguruma na kusema sijui bosi atanipa ile teni yangu leo. Kuna mtu ameshaagiza michanga huko imetoka mbali. Wewe saa 1:30 vimtok site tayari. Unategemea utafanana na huyo mtu kimaisha? Unaelekea utafanana naye? Hauwezi. Kwa hiyo hakikisha muda wako Mungu aliyokupa umzalie Mungu faida. Hakikisha hauishi mahali wazazi wako wameishia. Sinaongea na kijana mwenzangu, walikuwa wamiliki wa nyumba 3. Hakikisha wewe kijana, Mungu atakapokubariki wewe unamiliki zaidi ya 4. Walifia kwenye nyumba za udongo. Hakikisha unasema huo mpaka wa kufia kwenye nyumba za namna hii naruka kwa jina la Yesu. Na hiyo hapo haihitaji maombi mengi, inahitaji mentality ndani yako. Umeamua nini? Nimeamua kusimama na Mungu na baadhi ya vitu viende. Acha kuwa mtu wa lawama. Watu wengi tukifeli ndio tunaanzaga kuwa mtu wa lawama. Unamcheki huyu mtu alivyorudi, anamwambiaje? Najua wewe unataka ambacho hujazalisha. Najua unataka faida isiyo ya kwako. Nimeamua kuificha chini hiyo hela mpaka uje nikurudishie, usinilalamikie bure. Lakini wale ambao ni riski taker waliamka, walitafuta, waliangalia maisha tulionayo. Walio wengi, huyo hapa anabebwa na boyfriend wake, usimuone kasuka vizuri. Huyo hapa anabebwa na kaka yake, usimuone alivyo. Yaani hata kama tumefeli, hatutakagi kuomba ushauri kwa waliofanikiwa, tunatakaga kuonyesha sababu ya sisi kufeli. Kijana ambaye hatoi sababu zinazoeleweka zinazomzuia yeye ni wa kusema anaendesha gari, gari gani? Passo, Passo nayo ni gari. Rafiki yangu unasema Passo ni gari wakati huna uwezo wa kuwa nayo. Anaendesha Toyo, Toyo gani?
Hiyo si ya mzee Lema ya mkataba, kuliko niendeshe toyo ya mkataba, bora nikae tu. Linakaa la ovyo hilo, litoke kwa jina la Yesu. Uendeshe ya mkataba na una ya kwako, unatakaje sasa? Hivyo unatoboaje? Shetani atakutoboa, unajua. Tuna watu wa ovyo sasa hivi, vijana wa ovyo sana. Yaani hata ukimwambia fanya kitu fulani, yuko ni mzito, yuko tayari kuamka. Kitu rahisi anachoweza kunywa ni pombe. Kijana kabisa, kijana eman, hata kusukuma toroli hawezi, nguvu amekatisha zote kwenye pombe. Alafu unataka uheshimiwe na nani bro? Na nani dada? Kuna wale wanaolalia pombe na kuamkia pombe, alafu unataka uwe wa tofauti. Akili imeshachukuliwa, muda umebebwa na pombe, maarifa yote yameenda, alafu unataka Mungu akutofautishe. God move with the mover. Naongea na watu hapa, naongea na wakuu hapa, naongea na washindi hapa. Bwana akupe nguvu ya kwenda zaidi ya kawaida kwa jina la Yesu. Bwana akupe nguvu ya kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Kuna vitu ambavyo vingine waga havihitajiki sana uombee, vinahitaji uchange tabia. Uende ukathubutu, acha lawama. Acha na wengine ambao Mungu waga anawapaga, lakini ghafla ameshampa, ameumba Mungu amempa toyo, ameumba Mungu amempa chombo cha usafiri, lakini sasa hivi hata ibadani aji, au hata akija ibadani anataka awe ndio mkuu wa wainjilisti wote, awe mkuu wa wachungaji wote. Nini kisa? Anakamfunguo chake anakatikisa tikisa hivi. Anataka hata awe mkuu wa mama yake na baba yake. Haoni tena ile thamani. Amepewa thamani nyumbani kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye anaweza akasaidia. Lakini leo mpaka wazazi wake anaweza kumwambia mama, wazazi nishakwambia usinisumbue. Anacheki na simu ya mama tu inaita inasema, mother naye anasumbua. Juzi nimempa kilo 5 ya sukari lakini leo ananipigia. Baadaye. Kuna mafuta katikati ya wazazi. Hiyo ni eneo la nidhamu. Umenielewa? Lakini nidhamu pia ya mafanikio inaangalia aina ya marafiki ulionayo. Biblia inakwambia bad company destroy good people. Yaani nikuhakikishie wewe hatukuhitaji sana. Tukimuona rafiki unayeambatana naye sana, tunajua wewe ukoje. Wakorintho wa kwanza 15:33 mpaka 34. Anaposema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo tabia yako inaweza ikaathiriwa kabisa na watu wanaokuzunguka. Kwenye kila kitu ambacho unakifanya, hakikisha hata marafiki zako. Kuna marafiki ambao haupaswi kuwaingiza patakatifu pa patakatifu. Kama ambavyo nyumbani kwenu kuna nje, kuna jiko, kuna sebule, kuna baraza, kuna sebule na kuna vyumbani, si ndio? Na kuna mpaka chumba cha baba ambacho hata wewe mtoto wake unatakiwa ugonge ndio ufanyeje, uingie. Sasa wewe kabla hujaona mchumba, hujapata mume, kila mtu ameshajua. Kabla hujaanza kufanya kitu cha maendeleo, cha mafanikio, kila mtu amejua. Kabla hujaanza kufungua hilo duka, kila mtu amejua. Maono nayo yanateterekaga, yanaondoka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lakini kikubwa, angalia marafiki zako, kwa sababu huyo rafiki ulioko naye wewe mwenyewe unajua kabisa ni muhuni muhuni, ni mwizi mwizi, unasema hainihusu, lakini nikuhakikishie kwamba iko siku itakuhusu, kwa sababu ndiye mtu unayekaa naye sana. Marafiki, Biblia inatuambia wana nafasi kubwa sana ya kuharibu mtu, ya kumpoteza mtu. Wewe mwanafunzi unayesoma, soma, ambatana na watoto, ambatana na wenzako wenye akili. Tumeongelea nidhamu ya marafiki, tunaenda kwenye nidhamu ya fedha. Tunapomaliza, nidhamu ya fedha ina pande mbili. Kuna fedha ambazo yani kiuhalisia kabisa katika uchumi kuna recurrent money ambayo ni fedha kwa ajili ya development. Hela zinaweza zikagawanywa katika mara mbili, money for development na money for expenditure, kwa ajili ya matumizi ya kawaida na kwa ajili ya maendeleo. Vyote ni matumizi, lakini kuna ile mipango mikakati, strategic plan. Mtu ameweka kwamba ninatamani mwaka huu unapoisha niwe na miliki toyo yangu, niwe nimeanza kiwanja changu, niwe nimenunua, nimeanza ujenzi. Umenielewa? Hayo ni mpango endelevu. Lakini kuna zile ambazo tunavyozipata tu imekuja tayari na nini na matumizi yake mkononi. Huwezi ukasema nimiliki kiwanja wakati hata sasa hivi hapa ulipo una njaa.
Uhalisia utakula kwanza, si ndio? Utakula kwanza. Huwezi pia ukakimiliki wakati una njaa. Na huwezi ukakusanya hela zote za kula ukasema sasa nazikusanya mwaka mzima sili ndio nimiliki kiwanja. No. Kwa hiyo tuna zile fedha ambazo zipo kwenye kipengele cha basic need, fedha za matumizi ya kawaida, si ndio? Sasa katikati ya hizi fedha, ninachoongea na mtu, fedha pia zinakutambua. Mungu anapoachilia fedha zije kwako, au unapotumika basi sana kwenye makazi na Mungu akafungulia milango, hakikisha hizo fedha unazokuwa nazo zinafanya vitu vinavyoeleweka. Na ndio tunakuja nacho kwamba stiki kwenye nini? Malengo. Stiki kwenye nini? Maono. Watu wasio na maono watashindwa kujizuia. Lazima utakutana na ambacho ukitaka kukinunua, utanunua. Lazima utakutana na watu utasema kuna demu mpya nimemuona pale, kwa hiyo acha nikamuonyesha kwamba mimi ni mtu wa maana. Utaenda kukodisha ligari la watu huko, utaweka mafuta 50,000 ili ukamuonyeshe demu kwamba ni mtu wa maana. Naenda kumuoshea. Usikutane na mtu tu kwa kuwa una 200,000, ka 200,000 kamekaa hapa 500,000, ukakuta huko unatafuta hivyo ndio unataka ukanunue kwaru hapo kaka watu, lakini amekutana nayo barabarani, mara ghafla amebadilisha mawazo. Ah, ujenzi tutafanya tu, ngoja kuna maviatu nimeona pale, ngoja nikayachukue. Ukienda kuulizia bei ili ukomoe washikaji, amenunua kwa 150,000. Amekutana na manywele hapo yamewekwa kichwani, yanatakiwa kuwekwa. Ukaambiwa ili nifanane na dada fulani nimemuona kwenye mtandao, nataka nywele kama hizi, ni 300,000. Kwa maisha gani dada ulionayo? Lift your level. Umenielewa? Kuna vitu ungevifanya ndani ya hiyo 300,000 vingekuzalishia kila wakati, vingekufanyia kila wakati. Haleluya. Haleluya. Vingefanyaje? Vingejiongeza. Acha kulazimisha maisha yasiyo ya kwako. Acha kulazimisha kuishi kisicho cha kwako. Kuna wale ambao akipata hela anataka akawe katibu wa baa. Leta kama lilivyo. Watoto analala nyumbani na njaa. Wewe unasema leta hilo limguu lote, leta hilo linini lote. Yaani ndio unajifunzia hata kunywa pombe hapo. Maisha yasiyo ya kwako, it will fake you one day. Ndio unakuta mwingine anasema nataka kuwaelewezesha. Ameposti huyu dada tulisoma naye, tena alikuwa mshikaji wangu, lakini nimemwambia I'm not in Tanzania. Where are you? Marekani. So nataka niende zangu airport. Anaingia gharama, anachukua taxi, anaenda paka airport, anaburuta na begi ili kuonyesha kwamba ninasafiri. Anapiga selfie za kawaida, anamweka mshikaji wake pale au rafiki yake, anamwambia hakikisha unanipiga picha. Zinapigwa picha ili akarushe starter. Lengo na mazumuni starter, wajue nilikuwa Marekani. Pigwa utoke hapo kwa jina la Yesu. Wadada mmetikisa kichwa. Unajua hizo ni mambo zetu eh? Unaje selfie na jiko la watu pale, zina taili kila mahali, wakati hakuna hata anayekuambia mambo. Na hawezi kukuambia maana tabia zako ni ovu. Anaweza akakwambia mambo akakutumia kwa muda huo, lakini namna ulivyo. Huyu hapa anachukua magari hata ameenda uwanjani, huyo cha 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 amesimama kwenye Prado ya watu anapiga picha. I want them to know. Hivi unafikiri wao hawajui kwamba umri ulionao huwezi kumiliki Prado ya milioni 40? Tunakucheki tu. Yaani unajua dogo huyu hata hajakuwa. Anapita MLMC kwa sababu pale pana magorofa yako juu, hospitali iko juu, pako juu. Anasema ah, God has done once again. Done what? Kwamba hiyo ni ya babako. Yaani kuna vitu vingine you have to unlock your mind. Haihitaji maombi marefu, inahitaji akili yangu kaa sawa ufanye vitu. Akili yangu kaa sawa ufanye vitu. Unaelewa? Hata wakaka hapa pamoja na kukuonaona, sio hizo aibu wanataka kwako, sio namna unavyoangalia angalia chini. Pamoja na kukuangalia chini, akiona mambo yako ni kuangalia chini, anakuangalia chini, anakutumia, anaondoka. Anajua pamoja na aibu napenda anazo na ana aiba ya kike, lakini hana akili. Anafanya kinachotakiwa kwako, anakuacha. Kwa hiyo ninachotaka kukiongelea hata kwenye matumizi ya hizo hela Mungu alizokupa, acha tamaa. Weka malengo, yanatimia.
Tumemwona Mungu yakitimia. Ukimlazimu, ukimwomba Mungu, ukatoa sadaka, ukaomba kwa kumaanisha, hakika Mungu anafanya. Wamefanikiwa wengine, kwa nini usifanikiwe wewe? Wametoboa wengine, kwa nini wasitoboe wewe? Lakini lazima uwe na mindset ya kutoboa, sio kutobolewa.